Jambo mtazamaji wa Oldonyo Media, habari karibu nawe. Karibu katika sehemu hii ya pili ya simulizi juu ya ukosefu wa maji katika kijiji cha Nanja, kata ya Lepurko, wilayani Monduli. Katika sehemu ya kwanza ya simulizi hii tuliona jinsi bwawa la Nanja lilivyokuwa tegemeo pekee la jamii ya kifugaji ya Kimaasai, wakiendelea kulitumia kwa kunywesha mifugo na kupata maji ya matumizi ya nyumbani. Lakini kadri ukame unavyoongezeka na idadi ya watu pamoja na mifugo kuzidi, hali imegeuka kuwa kinyume na matumaini yao. Katika sehemu ya pili hii tunashuhudia mateso yanayotokana na uchimbaji wa mashimo pembezoni mwa bwawa hili la Nanja. Wananchi wamejikuta wakilazimika kuchimba mashimo hayo ili kuvuta maji kutoka ndani ya bwawa hilo, lakini maji hayo si salama hata kidogo. Ni machafu, yenye udongo na mara nyingine yamechanganyika na kinyesi cha mifugo ya ng'ombe. Wenyeji wanakiri kuwa maisha yamekuwa magumu zaidi kuliko ilivyokuwa awali, kwani kila tone la maji safi sasa ni matokeo ya jasho na mateso.
Kwa jina naitwa Neema Kamaika, ni mwanakijiji wa Nanja, wilaya ya Monduli. Hapa tuko bwawani, bwawa la Nanja. Tunateseka sana kwa ajili ya maji, maana sasa hivi ni wakati wa ukame. Yaani sisi wenyewe tunachota maji kwa shida, tunakuja tunachimba mabwawa ndipo upate maji. Pia na ng'ombe nao wanateseka, wanatoka mbali, mfano kule Losimingori, Lepurko, Eng'aroji, Arkaria, wanakuja kunywa maji hapa, na maji tunachimba na tunaweza tukachimba, alafu tembo wanakuja wanafukia hayo mabwawa ambayo tumechimba. Kwa hiyo tunateseka sana, hata ng'ombe nao wanateseka. Hakuna mabomba hapa, tunachimba alafu maji tunaenda kufuta kule mbali ili tuweze kuchota.
Hii siyo hadithi ya mbali, ni simulizi ya kweli. Ni simulizi inaonyesha mateso ya wananchi wa Nanja kutokana na janga la maji. Wanawake, watoto pamoja na vijana wanaochunga mifugo ndio wanaobeba mzigo mkubwa wa tabu hizi. Kila siku huchimba mashimo hayo wakingoja maji yanayojitokeza taratibu kutoka ndani ya tope la bwawa la Nanja.
Unaweza ukachimba alafu ukishamaliza udongo unaangukia tena, kwa hiyo inabidi ufanye tena kazi. Na unaweza wakati unaenda kufuta maji unaenda kukuta yale mashimo ambayo yalichimbwa zamani, kwa hiyo unaweza ukafikia katikati ya kiuno.
Mara nyingi maji haya hujaa tena baada ya masaa kadhaa, hivyo hutumia mikono na vyombo vidogo kuondoa tope kabla ya kujaza madumu au ndoo zao.
Tunatumia haya maji na tunatumia kwa shida sana, na inajitokeza kila wakati. Tunachoomba kwa serikali ni msaada, tupatie maji na pia watupatie sehemu za kupatia malisho kwa mifugo.
Nakumbuka mwaka iliyopita hizi mabwawa ambayo tulikuwa tunachimba kwa ajili ya kufuta hii maji ilimpeleka mtoto. Kwa hiyo ilimsamisha mtoto. Kwa hiyo kwa kweli tunajua kwamba ina madhara, lakini tufanyaje? Unajua sasa hivi usipo chimba hizi mabwawa na kufuta hii maji huwezi ukapata maji. Usione tu wananchi wanafuta hivi maji kidogo ambayo imebakiwa kule ndani, huwezi ukafikia hata kama wewe ukienda. Ni tope kubwa. Sababu changamoto kubwa ya bwawa letu ni kujaa kwa tope. Ndio unaona sasa hivi kwamba majani limejaa ndani ya bwawa, na maana kwamba maji hakuna tena. Kwa hiyo tunajua kwamba ina madhara, lakini hakuna namna. Niwatie tu wananchi wangu moyo. Kwanza tunajua kwamba tuko kwenye wakati wa kampeni, tunawachagua viongozi wetu. Kwa hiyo wawe na amani na utulivu kidogo. Lakini niwaombe tu serikali kabla tu hawajachaguliwa wajitahidi tu kuangalia wananchi kwamba watasaidikaje kwa ajili ya changamoto hii ya maji.
Hii ni Oldonyo Media, habari karibu nawe.